Michael Ng'umbi ni mkuu wa taasisi ya elimu watu wazima. Tuko katika maadhimisho ya kilele cha wiki ya elimu ya watu wazima kwa mwaka 2023 hapa Maili Moja Kibaha. Tumetoka kufanya hitimisho la shughuli yetu ya wiki nzima ambayo ilianza tarehe 9 mpaka leo tarehe 13 Oktoba 2023. Kikubwa, tamasha hili linafanyika kila mwaka ili kukumbushana umuhimu wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Dhana yenyewe hasa watu waweze kuijua na waweze kuiishi. Dhana ya elimu ya watu wazima ni elimu ambayo inatolewa kwa watu ambao wanajitambua na kuwajibika katika jamii. Lakini pia dhana nzima imehusisha kitu kinaitwa elimu nje ya mfumo rasmi. Elimu nje ya mfumo rasmi sio lazima iwe elimu ya watu wazima. Inaweza kawa elimu ya watoto, lakini ikitolewa nje ya mfumo rasmi, basi na yenyewe imejumuishwa kwenye kundi la elimu ya watu wazima pamoja na elimu nje ya mfumo rasmi. Ndio maana yote mawili yanakaa kwa pamoja. Kwa hivyo hili linatakiwa nalo pia lifahamike. Tunaposema elimu ya watu wazima, pia tunamaanisha elimu iliyo nje ya mfumo rasmi. Ndio maana hapo unaambiwa kuna watoto wadogo wako MEMKWA, wale ni watoto wadogo, lakini pia kuna watoto wako IPOSA, kuna wengine wako SEQUIP. Sio watu wazima, lakini wanasoma katika mazingira ambayo ni elimu nje ya mfumo rasmi, kwa maana kwamba hawako katika ule mfumo rasmi wa shule.
Asante. Basi kwa kuanza hafla yetu fupi sana ambayo ili kukamilisha kabisa haya maadhimisho kitaifa ya juma la elimu ya watu wazima, naomba nimkaribishe hapa Madam Gabuka ambaye ni afisa elimu kutoka hapa Kibaha, alafu atazungumza neno kwa ufupi kabla tujatoa mbele zetu.
Tumefurahi Mheshimiwa Waziri ambaye amekuwa mgeni rasmi leo ametoa maelekezo, na pamoja na hivyo amepongeza shughuli nzima ambazo taasisi ya elimu ya watu wazima imeendelea kuzichukua pamoja na wadau wengine katika kuendeleza tasnia ya elimu ya watu wazima.
Karibu sana.
Ametoa maelekezo ya kwamba maadhimisho haya yaendelee kufanyika nchi nzima kwa utaratibu huu ambao tunaendelea nao, na ikiwezekana yaweze kufanyika kuanzia ngazi zote za kata, wilaya, mikoa na hatimaye kitaifa. Na ameenda mbali zaidi akasema tusiache kwenda kwenye mikoa ile ambayo wakati mwingine pengine hatufikirii kwenda kuhamasisha mikoa ya pembezoni. Na kwa kuwa ni maelekezo, shughuli zitakazoendelea tutalizingatia hilo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Kibaha na maeneo ya jirani ya Dar es Salaam kwa kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima, na nitoe wito kwamba serikali imewekeza fedha nyingi katika programu na miradi mbalimbali ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa hivyo ni wajibu wa wananchi kuchangamkia fursa na kuweza kujiendeleza kama kauli mbiu unavyosema ya mwaka huu, tujenge uwezo wetu wa kusoma na kuandika pamoja na uwezo wetu wa kielimu ili kuweza kupambana na ulimwengu unaobadilika kila wakati. Asanteni sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.